Imempendeza Mwenyezi Mungu leo tuweze kukutana hapa.
Asante sana.
Ni mgogoro wa muda mrefu, takribani sasa ni miaka 30. Serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haikuwahi kushindwa kutatua migogoro.
Kweli kabisa.
Na ndiyo maana leo niko hapa. Moja ya mambo muhimu sana ambayo ni tunu aliyotuachia baba wa taifa Mwalimu Kambarage Julius Nyerere ni amani na utulivu. Amani na utulivu ndivyo vinavyotufanya twende misikitini, ndivyo vinatufanya twende makanisani.
Ndio.
Bila amani na utulivu hatuwezi kwenda msikitini wala hatuwezi kwenda makanisani.
Sawa kabisa.
Niwapongeze sana ndugu Waislamu, mmekuwa wavumilivu sana takriban sasa miaka 30.
Takbir!
Ni majuzi tu hapa kama wiki tatu zilizopita yalitaka kufanyika maafa hapa, lakini nikamwona shehe wa wilaya nikamwambia vuteni subira Waislamu, mambo haya ndani ya serikali ya awamu ya tano hayashindikani.
Ndio.
Takbir!
Na ndiyo maana leo niko hapa ili kuhakikisha kwamba amani inatamalaki, amani inatawala, ili kuhakikisha kwamba mwenye haki lazima apewe haki.
Sawa. Ndio.
Lakini kubwa zaidi, ndugu Waislamu, nitaka niwaambie mfahamu kitu kimoja kikubwa. Hakuna mwanadamu aliyewahi kushinda anayeshindana na Mungu.
Kweli.
Anayeshindana na Mungu siku zake huhesabiwa.
Ndio.
Anayeshindana na Mungu siku zake ni kwenda kwenye moto wa milele.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, niwapongeze kwa subira mliokuwa nayo, na ndiyo maana nawaambieni leo tuko hapa ili kuhakikisha kwamba tunahitimisha hili. Kwa mujibu wa sheria ya ardhi katika nchi hii, ukishapewa ardhi ni lazima kuiendeleza. Kwa hiyo nitoe maagizo leo kwamba ardhi hii ambayo mnaimiliki, lakini si kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Tafuteni kila linalowezekana ili kuhakikisha kwamba ardhi hii mnaimiliki kwa mujibu wa sheria.
Takbir!
Na mimi kama mkuu wenu wa wilaya ninawahakikishieni kwamba maadamu ardhi hii iko ndani ya wilaya ya Karagwe na mimi nipo hapa na watendaji wa serikali ambao wako idara ya ardhi wako hapa kwangu, tutahakikisha kwamba ardhi hii sasa inapata hati. Lakini baada ya kupata hati, muhakikishe kwamba mnaiendeleza.
Sawa.
Si swala tu la kusema nina eneo kubwa.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi mmemwona Lukuvi ametembea nchi nzima, anafanya kazi kuhakikisha kwamba maeneo yaliyotelekezwa yanapata watu wengine waweze kufanyia kazi.
Ndio.
Na nyinyi mkiendelea kuliacha eneo hili, manake siku moja serikali inaweza kulichukua. Na naomba mfahamu kwamba ardhi yote ni mali ya serikali. Niagize shehe wa wilaya niseme kwamba mkalifanye ili kuhakikisha kwamba eneo hili limepimwa. Maadamu wananchi waliokuwepo hapa zaidi ya miaka 10, 15 waliondoka kwa hiari yao, wakasema eneo hili ni la Waislamu, na wengine wako hapa, na miongoni mwa watu waliokuwa eneo hili ni pamoja na dereva wangu, lakini aliondoka akasema kweli ardhi hii nilivamia nikapanda miti, lakini ardhi hii ilikuwa ya Waislamu, akaondoka.
Ndio.
Iweje wengine waliopo hapa bado wanang'ang'ania?
Takbir!
Mimi nasema hata waliopo hapa kwa hiari yao wenyewe waondoke mara moja. Na niagize OCD, hakikisheni eneo hili, hakikisheni eneo hili, na wakati wanafanya kazi ya kufenzi Waislamu hawa, basi ninyi muwe hapa kuhakikisha kwamba amani inatawala.
Sawa.
Kama nilivyowaambia, amani ni kitu kikubwa sana. Ni rahisi kupoteza amani, lakini ni ngumu sana na ni gharama kubwa kuipata amani. Kwa hiyo hatukubaliani na hilo. Tutahakikisha kwamba eneo hili Waislamu mnaendelea kulimiliki, lakini kwa haki. Kwa hiyo swala la fence si swala la mjadala. Hata mkianza kesho, hata kesho kutwa, nyinyi wekeni fence ili kuhakikisha kwamba eneo hili liko salama. Niwapongeze sana wananchi wote ambao kwa hiari yao wenyewe waliamua wakaondoka. Kama yupo, nasikia aliyebaki ni mmoja, Mimi naagiza kwa kuwa naamini huyo anamjua Mungu, na alitaka kufanya kitu kibaya kweli ambacho mimi sikupenda. Alitaka kuchukua eneo la Waislamu ili aweze kujenga kanisa. Anataka kuwafitinisha Waislamu na Wakristo. Sisi Wakristo na Waislamu tunasema hatupo tayari kupigana, hatupo tayari kugombana. Tumwa alizoziacha Mwalimu Nyerere za amani na utulivu ambazo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli naye anasisitiza, na aliponiteua aliagiza hakikisha migogoro yote inakwisha, na ndiyo maana leo niko hapa kumaliza mgogoro. Wale ambao walivamia maeneo kule juu wajitafakari wenyewe. Najua wamejenga nyumba, lakini si haba hata nyi Waislamu. Wakati mwingine kama ukiona mtu alichukua hatua mbili, inawezekana huyo ndo akawa muumini wako akatoa sadaka. Sasa kama kuna kuwa na muumini wako kwenye eneo amechukua hatua mbili, basi huyo naye mfikirie, kwa maadamu alishajenga nyumba, wewe Muislamu, na tunajua ardhi hii sisi sote tutazikwa hapa, basi waweza kumfikiria hizo hatua mbili kwamba hizi unaweza ukaendelea nazo, lakini usijaribu kwenda hata hatua tatu mbele.
Takbir!